Anko, jana tumeenda Coco Beach. Uliniaibisha sana. Unakutana na wazungu, unainamisha kichwa chini kama fisi. Sasa mimi nataka nikufundishe kitu. Kikae humu kichwani humu. Hata siku nyingine akikuuliza unajibu.
Sasa ndo nisukuma kichwa hiki.
Na kusukuma ili upate akili, ziwe uwe na akili ya kuzingatia.
Haya basi, wewe unasemaje?
Kimfano nikikuuliza go straight to the point, manake nini?
Ukiniulizaje?
Go straight to the point manake nini?
Sasa unipe muda kidogo nifikirie fikiria mwenyewe, unaijua akili yangu ilivyo, afu umenitikisa hapo, si ndo umenizingua. Acha nifikirie kwanza.
Fikiria tuone kwanza. Fikiria, go straight to the point.
Go
Straight to the point. Manake nini hapo?
mambo ya kilimo na mifugo. Kilimo sema.
Unavyoonekana kama upo kwenye njia ile ya kwenda kushinda,
Kilimo cha mkono cha mkulima anatumia na ng'ombe vyote, si ndio?
lakini sema kama unajua hivi, maana mtu mgeni kwa Kiingereza hataelewa sana.
Yeah.
Kama mimi mwenyewe nilivyokuwa naanza hizo shule, nilikuwa nikiulizwa nakosa, nakosa. Kama hivyo hivyo unapatia patia tusema.
Napatia.
Anko, napokuchekea unaona kama umepatia. Bwana, umekosea. Go straight to the point. Maana yake nenda katika mada husika, ndo maana yake.
Hivi sana kwani usiniambie mapema mpaka usubiri nihangaike hangaike, kumbe hamna lolote.
Anko, sema unaonekana kama tu unakaribia kwenye kushinda kushinda hivi. Kuna jengine lingine na market. Market ni nini?
Ni
Market.
blanketi.
Market.
Ah, basi acha hayo bwana, tukaje nikutafutie tu kwa shule ah.
Pole sana, japokuwa kikichwa ni kikubwa. Kwa kuwa unaelekezeka, tuma salamu kwa watu watatu.
Kwa salamu.
Kwa watu watatu.
Salamu zangu za kwanza ziende kwa dada Rehema Katavi Mpanda mjini. Na salamu zangu za pili ziende kwa mamangu mdogo Mpanda hapa hapo Kawajense. Salamu zangu za tatu zimfikie bibi. Asante.
Hey. Katika majina hujakosea hata jina moja. Hadi bibi yako aliyokufa unamkumbuka? Bwana, una roho nzuri sana. Unajifanya mkumbufu sana, lakini katika mambo mengine unasahau sana.
Sasa naomba nikwambie kitu kimoja. Mimi kesho sijisikii kwenda shule, sawa?
Kwa sababu gani sasa?
Sasa mbona wewe vyako unaniambia, lakini vya kwangu nikikwambia kale kifanya sasa mgani nisipoenda kikanyaga mtatu watakuja akute nimekuua, akute kamzoga pale mlangoni.
Anko, unajua shule ni lazima. Unaweza ukaenda shule ukasoma, ukaja ukawa dokta, ukawa mwalimu, ukawa unafundisha wenzako. Unaona, unaweza ukawa dereva ndege.
Mbona utaji nikawa msanii unajitajisha tajisha hivyo hivyo? Mimi sipendi sana. Unachosema sinakuwa na maana yangu, wewe unajua shule kuna nini? Ona kama unavyojua kama daftari hajatimia yale. Nikienda kule darasani kuna mwalimu wa English anakuja, eti mimi darasa likawa hivi, mfano nimekaa kwenye dawati. Mwalimu anaweza kapita, kama hajapita huko anapita huko. Hata kuja anachukua daftari langu anachungulia, alafu anachukua daftari langu. Eti ona hii mbwa ilivyoandika, naonyesha wanafunzi, si ujinga huu. Na vile vile hivyo hivyo. Akimaliza ananiita mbele, tena ananisimamisha, nasimama mimi. Naonekana sina akili kama mkatuni, si ujinga. Kwa Kiswahili naye kama hivyo akitoka huyo. Ndio maana sielewi. Wewe kuna mtu anaelewa kwa kulazimishwa lazimishwa.
Anko, nikwambie kitu. Shule lazima upigwe. Yaani moja jumlisha moja, alafu andika sifuri. Si lazima upigwe. Upigwe ndo akili zitarudi.
Sasa naona watoto wa walimu nao kwa upande wenu. Sasa nataka kuwa katika upande wako.
Nini anko?
Ondoka.
Niondoke nini?
Ondoka, akili zimeondoka, sijisikii vizuri.
Kimeumana. Mama! Kimeumana huku! Mama!
Leteni hela huku.